Jina lake Yesu Kristo libarikiwe. Tunaenda kujifunza neno la Mungu lenye kichwa "Tumeumbwa ili tufanane na Yesu Kristo." Tunafanana na Yesu Kristo katika tabia, hatufanani na Yesu Kristo kwa sura, kwa kuwa haiwezekani kufanana na Yesu kwa sura wala kwa kabila. Yesu alikuwa wa kabila lingine na sisi wa makabila mengine. Huwezi kufanana na Yesu katika mwonekano na katika mazingira yake, kwa kuwa Yesu alizaliwa kwa namna ya ajabu, baada ya kutungwa mimba kwa namna ya ajabu. Mimba yake ilitungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, wakati sisi tumetungwa mimba baada ya baba na mama zetu kukutana pamoja. Lakini Yesu akazaliwa kwa ajabu. Bwana Yesu akakua kwa ajabu. Haleluya. Soma katika sura ya pili ya kitabu cha Luka, hatutasoma sasa, lakini Yesu anaitwa mtoto akakua katika hekima na maarifa, akawa na nguvu, akampendeza Mungu na akawapendeza na wanadamu. Hivyo alikuwa ni mtu wa ajabu. Lakini Yesu akafanya kazi kwa ajabu, kwa sababu walijaribu kumpima na kumlinganisha na walimu wa watu na Mafarisayo, wakaona Yesu ni mwalimu wa tofauti na walimu wengine. Lakini Yesu alikufa kwa ajabu, kwa sababu alipoangikwa msalabani na ulipofika wakati wa kuthibitisha kufa kwake, walienda ili kumvunja miguu yake kama desturi ya Wayahudi inavyosema, lakini wakakuta Yesu alikwisha kufa tayari. Na hivyo badala ya kumvunja miguu wakamchoma mkuki. Tofauti na wanadamu, mwanadamu akifa damu yake inaganda, lakini Yesu alipokufa damu yake haikuganda, maana alipochomwa mkuki damu na maji vilitoka katika ubavu wake. Lakini huyu Yesu alipaa mbinguni kwa ajabu, lakini alirudi kwa ajabu kwa njia ya Roho Mtakatifu, na anakaa ndani yetu kwa ajabu. Haleluya! Kwa huyu Bwana Yesu tutamfanana katika tabia zake. Taweza kuona maandiko ya msingi, lakini naweza ukaona maandiko ambayo sijayaweka katika mafundisho yangu maalumu katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 26, Biblia inasema Mungu akasema, na tufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Haleluya! Haya ni maneno matakatifu ya Mungu wakati alipokuwa anafikiri kumweka mtu anaitwa binadamu duniani, akasema tufanye mtu wa mfano wetu na wa sura yetu. Mungu hajawahi kuonekana katika sura yake isipokuwa katika Yesu Kristo. Watu waseme amina. Ni mara hiyo tu alionekana katika sura ambayo ni Yesu Kristo. Hata hivyo, nimetangulia kusema hatupaswi kufanana na Yesu katika sura isipokuwa katika tabia. Kwa hiyo anachokisema hapa Mungu, sura na mfano wake ni zile tabia zake. Tumekwisha kuona wakati mwingine tabia za Mungu ni nini. Tabia zake ziko wazi, maisha yake yako wazi. Ndio maana katika kitabu cha Wafilipi sura ile Ya pili na mstari ule wa 5, mtumishi wa Mungu Mtume Paulo anawaandikia akisema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Yesu Kristo, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa kama hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa kwa mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Haleluya! Hayo ndiyo maneno yanayoleta picha ya Mungu, maneno yanayotuonyesha picha ya Yesu Kristo, kwamba na sisi tunapaswa tuwe vile kama Mungu alivyokuwa katika utakatifu wake, katika uaminifu wake, katika uweza wa nguvu zake, katika wema wake. Lakini tukawe kwa mfano wa Yesu ambaye amedhihirishwa kwetu, ambaye alikuwa mkamilifu katika njia zake zote. Alikuwa mnyenyekevu sana kama ambavyo alipaswa kuwa. Amefanyika hivi ili awe kielelezo kwa wale watu watakaoishi baadaye, ambao ni wewe na mimi. Jina lake Yesu Kristo libarikiwe. Tuna maandiko mengine ya msingi katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 na ule mstari wa 10. Mstari wa 10 Biblia inasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Sisi tu kazi ya Mungu, maana yake tumeumbwa na Mungu. Sema amen. Tumetengenezwa na Mungu, tena tumetengenezwa katika Kristo Yesu. Sisi tuliumbwa katika maisha ya Yesu Kristo. Maisha ya Yesu Kristo ni maisha yetu. Tabia ya Yesu Kristo ni tabia yetu. Mwenendo wa Yesu Kristo ni mwenendo wetu.